Peke yao, tusikae hapo yaani tusikae kwamba ni wanasiasa peke yao.
Fulani.
Jana niliona taarifa moja, amenikumbusha huyu taarifa moja bana ya Watanzania wengine watatu ambao bana nataka nikutafutia hapa ili tumclear na huyu pia alitoa maoni yake.
Kuhusiana na waliopotea.
Wapo watu wanaamini kwamba labda yanatokea.
Wanaopotea ni wanasiasa peke yao.
Jana nimeona taarifa moja ya vijana watatu ambao kule Morogoro ambao wenyewe walitekwa na kupigwa kwa mujibu wa maelezo na mmoja akapoteza maisha. Sasa wananchi watatu wa kijiji cha Maseyu ambacho kipo kata ya Gwata huko halmashauri ya wilaya ya Morogoro wanadaiwa kutekwa na watu ambao wameandikwa hapa, kwa sababu bado uchunguzi, kwa hiyo wasitawataja,
Utaishia kusema wanadaiwa.
na kupigwa hadi kupelekea mmoja wao kupoteza maisha. Sasa vijana hawa watatu wanasema wanafahamika kwa majina ya Costa Clemens maarufu Kichuya ambaye kwa sasa ni marehemu, Azizi Kimwego na Jack Idi wanadaiwa kutekwa nyumbani kwao na gari aina ya hiyo Spacio, namba za usajili hizo na rangi ya silver na kupelekwa kwenye eneo la eneo ambalo limetaja.
Lazima wewe kwamba namba.
Wamelitaja kila kitu hapa na kuadhibiwa vikali wakituhumiwa kufanya wizi. Walitoweka na wenyewe, kumbe watu waliwachukua kimya kimya, waliwachukua kimya kimya wakaenda kuwasulubisha.
Wakituhumiwa na wenyewe. Hiyo namjibu huyu ambaye amesema ni nani peke yake.
Amesema ni wanasiasa.
Lakini kumbuka hata ilitokea wapi sijui ile tukio la yule mama ambaye alipotea na mtoto wake. Sawa bwana, baadaye kaja kubainika na moja ya mwanamichezo alikuwa anaenda kucheza mpira asubuhi akakuta mwili yule mama amefariki.
Amefariki. Kwa hiyo hii tunaiweka hivi ili hata kwenye uchunguzi pia si tuende kama tunachunguza matukio haya kwa ukubwa wake, tusianze kuyatenga.
Matukio yote sio tu tukiyatenga hapa Ni kweli Yes.
Tukianza kuyatenga maana yake kuna watu wataumia, kuna watu ambao watakuwa wanateseka alafu wenyewe hawajaliwi, hawafikiriwi.
Kwamba tukianza kuyatenga watatafutwa wao wanasiasa tu. Vipi labda na wengine wanatokea kwenye jamii, labda inawezekana kawa na sababu nyinginezo, sijui wivu nini, za kawaida kabisa.
Vipi na wengine kwenye jamii huku nyinginezo za kihalifu za kawaida kabisa, na wenyewe pia tuangalie huko bana. Tukirudi hapa ni kibiashara zaidi.
Ndio maana yake.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa.